Rashidi, nadhani nakumbuka wiki iliyopita niliposti nikaandika BALLA CONTE ta uzembe wa viongozi wetu wa klabu ya Simba kudelay na kuchelewa kufanya maamuzi, vikao vingi ndio vimepelekea mpaka BALLA CONTE kuchukuliwa na klabu ya Yanga Afrika. Ikumbukwe katika orodha ya majina ambayo Mwalimu Fadlu alipeleka kwenye, ambayo ni ripoti yake alipeleka kwenye management ya klabu ya Simba, Balla Moussa Conte ilikuwa ni jina la kwanza akimhitaji mchezaji huyo kuwa kumtumia msimu ujao, na maana iko kwenye mikono yake. Akawaambia uongozi wa klabu ya Simba ufanye kila linalowezekana waweze kumsajili BALLA CONTE, na mchezaji mwenyewe alikuwa na anania na malengo makubwa kabisa kucheza klabu ya Simba. BALLA CONTE mchezaji kiungo bora sana hivi sasa barani Afrika, lakini kwa isivyo bahati kama ilivyo kawaida kwa viongozi wa klabu ya Simba ambao tumekuwa tukiwapigia kelele vikao vingi, maamuzi ambayo yanafanyika ni maamuzi ambayo yanachukua muda mrefu, yakapelekea klabu ya Yanga kuingilia dili kati na hatimaye Yanga Afrika wameweza kuwini hilo dili. Wakati sisi tunaendelea, wakati wanasimba wengine wakiendelea kumkingia kifua Mangungu na wajumbe wake wa bodi na genge lake lote, Yanga Afrika wanaendelea usajili wachezaji wazuri kwenye quality kubwa barani Afrika kama kina Balla Moussa Conte kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo watu waendelee kumkingia kifua tu Mangungu na genge lake, waseme kwamba hana kosa lolote kwa usajili ambao ameshafanya. Hana kosa lolote kwa kufeli kwa Simba misimu minne, hali ya kuwa uhalisia unajulikana kwamba wamefeli miaka minne na kufeli kwao kunaendelea, kuna mwendelezo. Wejiulize, listi ya wachezaji wa Simba wanaohitajika Simba imefikaje mikononi mwa Yanga, na kwa nini, nani kaifikisha kwenye mikono ya Yanga? Unaona leo Yanga Afrika wametambulisha bonge moja mchezaji kiungo bora kabisa mahali ya maana, BALLA CONTE, mchezaji mwenye quality kubwa sana kwa sasa hivi barani Afrika, kama kiungo wao mbadala ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Khalid Aucho ambaye anatimkia anarudi zake Uganda. Maanake Yanga wametushinda pakubwa, sisi tuendelee kupiga kelele wakiingia vifua hawa viongozi wetu, na kati wakina Dr. Mohamed Hamisi wanavyolalamika viongozi hao hatufai, kuna Simba wenzetu kazi yao kutuvuta shati kwa kuingia kifua viongozi wetu hawa. Nadhani wameshaanza kuona kwamba viongozi sisi hatuna, wako pale kwa manufaa yao na sio kwa manufaa ya klabu.